Simu ya mahali penye nafanya kazi ikaingia.
Mhm.
Ilikuwa na ujumbe hii:
Mm.
kazi imeisha.
Ah, what?
Hivyo ndio iliisha. Wakaniambia nifanye nini?
Mm.
Nirudishe vitu za kazi.
Mm.
Imagine sasa ikabidi hao waende bedroom.
What?
Mimi nilale kwa kiti. Mimi nalala kwa kiti, wao wanalala bedroom.
Eh, what? Kwa sababu huna kazi.
Sina kazi bro. Lakini ukiwa hauna kitu bro, na wanaume wengi wenye hawana kazi wanaweza kuwa wanapitia maisha kama hii.
Mm.
Mtu anaweza jitayarisha asubuhi aondoke bila wewe kufahamu anaenda wapi.
Ah. Eh.
Ukianza kuona kunguni, ukianza kuona mende zenye hawasikii dawa.
Mm. Mm.
Hao mende na kunguni ndio zilianza za kwanza kwa nyumba yangu.
Kwa nyumba.
Ghetto ati sijui.
Unamaanisha hizi cockroach na kunguni zilikuwa za kukuletea hizi mambo yote?
Hiyo ni ishara ya umaskini
Cockroach na kunguni.
na kunguni. Ishara ya umaskini na tena imani kwa ndoa inapotea.
Mm.
Machozi ya bibi yako ama mke wako inashikanga mwanaume.
Mm. Mhm.
Lakini machozi ya mwanaume inateremkia watoto.
Mm. Zako nani anafua?
Ni mimi.
Unajifulia nguo na kuna maid?
Najifulia nguo. Ndio huyo mtu umeoa anaweza tumiwa kukuangamiza wewe. Na ndio maana ukioa destiny yako inaweza haribiwa na mtu mwenye mnaishi naye.
Huyo bibi yako.
Ama
Chagua kazi ama bibi yako, utachagua gani? Bio.
kazi. Unajua kwa nini?
Kuwa tu mkweli.
Kazi kwa sababu uhai wangu ni muhimu.
Hey. Ah, hello bro. How are you?
Niko salama. Niko salama kabisa.
Karibu sana kwa show bro.
Nashukuru, nashukuru.
Nimefurahia kuja kwako.
Asante.
Ninaamini kukuja kwako leo tutabadilisha maisha ama tutaelimisha watu.
Yes. Kabisa.
Maana huwa naamini kila mtu ambaye anakaa pale, akikaa pale sio tu kukaa bure.
Yes. Yes.
Tunakuja kuelimisha. Kila siku ni siku ya kulearn.
Yes, yes.
So bila kutuza wakati, ningependa tu ukaweze kujiintroduce kwa viewers. Kwanza we ni nani, then from there tutaanza the show.
Yes. Nashukuru sana kwa hii nafasi.
Yeah.
Kwa majina wala ambao wanatazama mara ya kwanza, naitwa Obadiah Wanyonyi.
Mm-hmm.
Ama kwa Kiswahili ni Obadia.
Mm-hmm.
Bwana KG, nashukuru sana kwa hii nafasi.
Yes.
Na ningependa kupeana story yangu ili ikuwe funzo kwa watu wengi sana. Wenye wako kwa ndoa na wenye wanatarajia ama wako na mipango ya kuingia kwa ndoa.
Mm-hmm. Okay.
Yes.
Kwa nini ilienda mpaka unasema nyawa kwa ndoa na unatarajia kuingia kwa ndoa?
Ujue Bwana KG, kila institution ya Mungu inapigwa vita.
Eh. Okay.
Kanisa na marriage. Ndio maana nimesema wenye wako kwa ndoa na wenye wako na mipango ya kuingia kwa ndoa.
Mm. Okay.
Yes.
Tuambie.
Sasa watazamaji wanafaa kuelewa, acha nianzie nyuma ndio sasa waweze kuelewa chanzo na kiini cha hii story yangu.
Yes. Mm. Yes.
Ningependa kufahamisha watazamaji kuwa life ni very spiritual.
Mm.
Kila kitu chenye kinatendeka kwa maisha si ati ni accident imefanyika.
Yes.
Lazima kuna mtu ako nyuma ya hiyo kitu kufanyika.
Aha. Aha.
Sasa mimi bro, nilikuwa mahali nimeandikwa kazi.
Mm. Mm.
Na after kuwa kwa interview kwa show yako, mimi milango ilifunguka na nilianza kupigiwa simu na watu wengi sana.
Mm. Na by the way, kama hujaiona story yake, click link yenye iko hapo chini. Story yake ni about, story yake ilikuwa sad sana, na ilikuwa ya kushtua.
Kabisa.
Sijui waguzie tu kidogo chenye uliongea mwanzo.
Kidogo. Hiyo ya kwanza.
Eh, eh, kidogo tu.
Ya kwanza, acha niwaguzie sasa uhondo. Kidogo tu.
Ile ya kushtua kidogo tu, ndio ujue ni ya kushtua.
Hiyo ya kushtua. Mimi nikiwa class 6 nilikuwa na uwezo wa kuua watu kutumia mdomo wangu. Na mimi primary yote sijaipita portion 3.
Unajua ukisema mdomo mtu anashangaa aje.
Yani ni ile ukinikasirisha, yani niongeleshe na ile heshima ama ni ile umeogopa usinikosee.
Mm. Eh,
Ukinikosea hiyo ni mwisho wako ama mwisho wa rafiki yako ama mtu wa familia yenu.
ungewaua aje?
Mdomo tu, hiyo laana. Unajua ndio maana wanasema, unaona hata Biblia inasema kinywa chako kina maneno ya kinywa chako ina nguvu sana.
Mm. Mm. Yes.
Na ndio maana hata ukikosana na mtu, chunga mdomo wako sana.
Mm. Ungeua wakufa kukufa.
Kukufa kukufa. Na lazima ningeenda ni confirm.
Si ati ni ile naambiwa na mtu, lakini sasa ujue ni ile kitu iko ndani mwangu ili iweze kutosheka.
Yes.
Lazima ingekuja tu kama mawazo inakwambia siuende kwa jamaa fulani. Unajua sasa huko nyumbani wanaletanga mtoto mtu amekufa kutoka mochwari, wanamleta anamaliza siku 2-3 kwa nyumba. Sasa hiyo wakitoleta hiyo jioni kutoka mochwari, mimi naenda kufanya nini? Kuconfirm kama ni yule amelala mwenye niliua.
Mwenye uliua.
Na kama ni wewe ndio ulinikosea, siwezi kuua wewe juu haitakuuma. Nafuata mtu wa familia mwenye mko karibu sana na yeye. Ndio sasa nikikuja kutazama ule mwili umelala pale, napitia hapo kando nikuone. Sitakuongelesha lakini nitakuangalia tu nijue imekuuma.
Juu uwaue ulikuwa uwaua kwa sababu gani?
Umenijibu vibaya ama umenifanyia kosa lolote.
Na wewe ulikuwa mtu aina gani hiyo time?
Hiyo wakati mimi sikuwa naongea KG. Nilikuwa mtu mpole, hata ungenishuku.
Sasa hiyo ndio story yenye ilikuwa story yake ya kwanza.
Hiyo ya kwanza.
Click tu link. Maana pia ulikuwa unaua watu kwa dreams.
Kwa dream nikikunywa damu. Sasa hiyo ndio ilikuwa kwanza. Kuna mtu alikuwa ameuliza hiyo ya initiation iliingia aje?
Ehe.
Hiyo ni vile nilikuwa naota nikikula watu, nikikunywa damu.
Ah. Yes.
Hiyo ndiyo kumbe ilikuwa initiation stage. Sasa watu wanafaa kufahamu unaweza ingizwa cult kutumia ndoto, kupitia ndoto. Na ndio maana wazazi wanafaa kufahamu kila asubuhi ukiamuka, uliza mtoto wako ameota nini.
Anaweza kuwa ashaingizwa.
Ameota nini?
Yes.
Ndio sasa utaweza kumonitor mtoto wako. Huyu mtoto kwa nini anaota anakunywa damu? Anaota anakula chakula kwa ndoto.
Hadi unaota ukikunywa damu za watu.
Nilikuwa na machete, panga.
Unakata?
Sasa nikikutana na mtu kama wewe ni kukata shingo, kunyonya damu. Kukata shingo, kunyonya damu. Na imagine ndoto yangu ilikuwa ni kama ile ya, ni kama movie. Unaona umewahi watch series. Ukifikia mahali, leo nimechoka, acha nifikie hapo. Kesho tena ukikuja usiku hapo hapo.
Unaanzia hapo hapo.
Kama nilikuwa nikukata wewe ndoto
Ah, sio mimi wewe sasa tena ni nini wewe?
ni mfano tu. Sasa unaona
Ah, wewe fanya mfano na makamera huko ni nini wewe?
kama tuseme ni mtu wa mwisho, mtu wa mwisho huyo mwenye nimekata wa mwisho, kesho hapo nikiingia hivi hapo ndio nitaanzia bwana KG.
Shindu.
Na serious kabisa.
Yaani ilikuwa serious hiyo design.
Sasa mimi sikuwa najua by the way. Na hiyo ilienda for 7 years.
Ukitaka kujua vile ilifanyika mpaka venye kulienda mpaka venye alikuwa delivered, watch hiyo link iko kwa comments. Wale ambao wanasemanga KG unasemanga links na uweki, nimeweka leo. Confirm, hata mimi nimeconfirm ndio hiyo. So enda watch. Leo ni different story, alikuwa ana highlight tu baadhi some of the stories ambayo alishare.
Yes. Yes.
Hii ndio ilikuwa first testimony. Kama huja watch that one, you are missing something.
Yes, yes. Yes.
So turudi kwa story yetu ya leo bro, yenye imekuleta leo.
Yes.
Uliniambia things went wrong. Tell us about it.
Kabisa, kabisa. Na tena bro, nakushukuru kwa mara ingine kwa kunisikiza.
Yeah.
Unajua hii dunia kupata mtu wa kukusikiza inakuanga ngumu sana.
Yeah.
Mtu wa kukushikilia mkono wakati uko chini. Tunahitaji watu kama hao.
Yes.
Na wewe ndio definition ya a true friendship.
We thank God, we thank God.
Sasa mimi vile nilikuwa nimeanzia story yangu, mimi nilikuwa nimeandikwa mahali. Nilikuwa nafanya kazi mzuri kabisa.
Yes.
Na mimi maisha yangu ilikuwa imeboreka. Mimi KG vile nimekuambia, mimi kuhisi njaa ilikuwa kitu ngumu. Unajua the moment mawazo yako iko sawa, iko na amani, chakula unaonanga umeshiba kila wakati.
Yes. Hata mimi sikuli na nanona tu. Hata nasema
Lakini wewe ni kama kuna kitu unakula wewe. Ai.
Ni Mungu msee.
Amekuosha.
Sasa hebu imagine nimekaa kwa hii kitu kutoka saa hii mpaka jioni, nitakula saa ngapi? Nikukunywa tu hii maji unaona kwa chupa hapo.
Ni mawazo imetosheka. Mawazo imetosheka.
Na pia nafurahia, napenda kitu nafanya.
Kabisa, kabisa.
Yes. Yeah.
Na pia inaweza changiwa na watu wenye wamekuzunguka, familia yako, ndoa yako. Huyo mke wako anakupea amani. Unajua mwanaume akujangi kwa nyumba mapema ati juu anapendwa ama juu ya mapenzi. Ni amani anapata kwa nyumba. Ni amani wewe. Kwani unaenda kwa nyumba juu unapendwa? Si ni amani?
Sasa mimi naingianga tu malate sijui.
Ni amani, ni amani. Unaona ukiingia kwa nyumba mke wako anakuambia mume wangu najua umechoka.
Utaanza na chakula ama utaoga kwanza?
Eh.
Vitu kama hizo.
Acha niingie kwa bafu kwanza ndio nikuje nifinye.
Ama unasikia wengine utakula kwanza ama utakula kwanza.
Utaoga kwanza. So kulienda aje?
Lakini Mungu ni mwaminifu. Kwa yote KG si yuko vile walitarajia.
Eh.
Kwa sababu kwa hali yenye nimepitia, kama sio mkono wa Mungu, Bwana KG, saizi hatusingeweza kuongea mahali kama hapa.
Eh. Tuambie vile ilianza.
Haya.
Mm.
Ni vile nilikuwa nasema, hii platform yako ilikuwa imenifungulia milango.
Mm.
Simu nilikuwa napigiwa kila mara.
Yes.
Mimi kwa siku singekosa simu kama 20 za kuhitajika mahali.
Mm. Mm.
Niende niongeleshe watu ama niende kwa show.
Mm.
Kwa hiyo harakati ya kupigiwa simu Bwana KG, niliitwa mahali kwa platform fulani kwa ajili ya kutoa ushuhuda wangu.
Mm. Mhm. Yes.
Kwa hiyo ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 6.
Aha.
Nikifika mahali pale, tukiwa tumeshaanza hiyo interview, kwa mafunzo ya watu ya kuelekeza watu katika hii hali ya dunia, stima ikapotea.
Mm. Mm.
Tukiwa tunaongea tu around 20 minutes hivi, stima ikapotea.
Okay. Mhm.
Plot hiyo building yenye nilikuwa, stima ikapotea kila mahali.
Mm. Mm.
Mimi sikuwa na ufahamu, kumbe vita zilikuwa zimeanza.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Sasa hapo kukaa hivi hivi, stima tena after 10 to 20 minutes stima ikarudi na tukaendelea na show. Show ikaisha vizuri, nikafurahia, imekuwa successful.
Mm. Mm.
Sasa kutoka mahali pale kuenda kwa nyumba.
Mhm.
Ukumbuke nilikuwa kazi mzuri.
Eh.
Kutoka mahali pale nikaenda kwa nyumba.
Mm.
Kufungua mlango hivi,
Mm.
kabla nitoe viatu, nitoe koti, simu ya mahali penye nafanya kazi ikaingia.
Mm. Yes. Mhm.
Ilikuwa na ujumbe hii:
Mm.
kazi imeisha.
Ah.
Hivyo ndio iliisha.
What?
Wakaniambia nifanye nini? Nirudishe vitu za kazi.
Mhm.
Ilikuwa around saa 6 mchana.
Mm.
By saa 7:30 nilikuwa nisharegesha vitu, na hivyo ndio nilikuwa hivyo. Na wakaniambia, silikuwa tarehe 11?
Yes.
Wakaniambia hiyo mwezi watalipa mshahara yote.
Mhm.
Imagine, kuna kampuni gani inaweza amua ati kulipa mshahara yote na umefanya mwezi hata haijafika nusu?
What?
Wakasema hiyo mshahara hiyo mwezi watafanya nini?
Watakulipa yote.
Watalipa yote, hawatakata kitu. Sasa imagine 30 days ukitoa 11, hiyo ni kitu kama 19 days wanalipa bure.
Mm.
Ndio naambia watu life is very spiritual.
Yes. Mm.
Unajua sasa hapo shetani anataka ni ama adui anataka kukukosesha amani.
Yes.
The moment umekosa amani bro, shetani kukupiga ni rahisi.
Mm. Mm.
Kwa sababu mawazo nimekuwa mingi na prayer life yako sasa itakuwa under attack.
Mm. Mm.
Sasa unakuta hadi kuomba kunakuwa kazi ngumu.
Walikuambia sababu ya kusimamisha hii kazi?
Sababu ndio walinipea sababu.
Walikupa sababu? Okay.
Walisema hivi,
Mm.
masomo yangu iko juu. Nimesoma hadi university.
Yes.
Sasa wakasema kwa sababu niko na masomo ya juu sana, niko na nafasi ya kutafuta kazi mahali kwingine.
Mm. Na wakikuandika, kwani hawakujua umekuwa umesoma hivyo?
Ndio nashindwa.
We. Mm.
Hivyo ndio sasa mgogoro ikaanza kuingia kwangu. Sasa ndio sasa nataka hivi ndio iunganishe watazamaji waelewe kila kitu yenye ilikuwa inaendelea.
Yeah. Yes.
Sasa after kupoteza kazi, mshahara wakasema watalipa yote, na imagine hiyo mwezi hawajai lipa mshahara mapema, lakini hiyo siku waliweka mshahara date 22.
Mm.
Ndio ujue ilikuwa kitu tarehe 1 hadi 5.
Na walikuwa wanalipanga kama tarehe ngapi? Eh.
Lakini hiyo mwezi walilipa watu tarehe 22.
What? Mm.
Ndio watu nataka wafahamu hii kitu.
Mm.
Life is very spiritual.
Yes.
Sasa after kupoteza kazi, mimi mambo ya ndoa yangu ikaanza kubadilika.
Mm. Tueleze. Mm.
Kwa hiyo wakati mwezi nilipoteza kazi mwezi wa 6, lakini mwezi wa 3 tarehe 8 tulikuwa tumefanikiwa mtoto kijana.
Okay. Mhm.
Sasa hiyo wakati kwanza niache niambie watazamaji, mke wangu ako kazi ya walimu, ameandikwa na TSC government.
Okay. Oh. Mm. Yeah, government, yes.
Yes.
Mm.
Sasa JSS.
Ni mwalimu wa primary ama high school? Oh.
Sasa wakati yenye nilipoteza kazi, ujue bado yeye ako nini? Ako kazi.
Ako kazi. Yes.
Sasa ndio ujue sasa kitu itaingia, shetani amepata mwanya. Ujue bwana KG, katika ndoa ni mwanaume ndio anafaa kulisha familia yake.
Provide.
Na mwanaume anakuanga na ile ujasiri kabisa ukiwa na pesa mfukoni. Lakini ukikosa pesa hadi kwa ndoa unakuta amani inapotea. Heshima ile ya kusema we fanya hivi hakuna. Amri kwa ndoa inabadilika.
Hauna usemi.
Hauna usemi, na wanaume wengi wanapitia hiyo hali. Sasa vile alipewa maternity leave inakuanga ya miezi 4. Sasa alifaa 3 4 hapo.
Tatu hapo nne. Tatu.
Sasa alifaa kurudi kazi mwezi wa 7 tarehe 5. Sasa hiyo mwezi wa 5 juu ilifaa arudi mapema, na sasa hatukuwa tumepata mtu wa kukaa na mtoto. Sasa ikabidi akatafuta mtu kutoka huko upande wa kwao. Akafanya nini? Akakuja kukaa na mtoto kwa nyumba ili yeye afanye nini?
Mtoto.
Aweze kurudi shuleni.
Job.
Funze. Imagine bwana KG, hapo ndio sasa adui alipata mwanya mkubwa kabisa. Bro, umeilala kwa kiti?
Umeuliza swali lingine. Sijakuelewa eti.
Yaani umeoa na unalala kwa kiti.
Okay, sometimes unapata nafanya editing, namalizia editing labda kama ijamaliziwa fiti nataka kuangalia. Unapata nafanya sometimes mimi hulala saa 8. Unapata zingine tu umesinzia tu.
Hiyo si ya kujitakia. Si ya kujitakia.
Hapana, si eti nimelala, hapana.
Unaona? Hiyo si ya kujitakia.
So unaacha mashini na run, una
Hiyo ni ile yani umefanya kazi ukasema ukajisahau, si ya kujitakia. Lakini bro, after huyu mtu mwenye alitoa huko upande wa kwao akuja aishi, imagine sasa ikabidi hao waende bedroom.
What?
Mimi nilale kwa kiti.
Wait, unatupeleka mbio hata na wewe. Umetutoa tu kwa kiti. Yaani things changed after umepoteza job.
Eleza. Kazi kuisha hivi.
Ni nini ilichange fast?
Uone nikwambie vile hizi vitu zinaenda.
Yeah.
Nilipoteza kazi tarehe 11 mwezi wa 6.
Yes.
Huyu mtu kukuja mwenye alikuwa kuja kukaa na mtoto alikuja tarehe 24 mwezi wa 6.
Yes.
Sasa kutoka date 24 mwezi wa 6 mimi nikahamishwa, nikahama kwa kiti sasa. Mimi nalala kwa kiti, wao wanalala bedroom.
What? Kwa sababu huna kazi.
Sina kazi bro. Hata ingekuwa ile juu huyu ni mgeni angeenda kwa kiti.
Yes, bedroom ni yako.
Mimi nikuje bedroom. Lakini sasa kwa sababu bro sina usemi, kwa sababu sina pesa.
But the moment ulipoteza kazi, watu wanataka kuelewa kitu moja. Wakati ulikuwa na kazi, life ilikuwaje kwako?
Ilikuwa mzuri bro. Nakwambia ukifika kwa nyumba hivi mtu anasema, "Eh, uko aje nini? Shughuli za nyumba, mtoto unaambiwa mtoto shule aliambiwa hivi, sijui kesho tunafaa kununua kitu kama hivi." Ama hata unakuta mahali popote penye amepanga kuenda, unaambiwa, unajulishwa mapema. Lakini ukiwa hauna kitu bro, na wanaume wengi wenye hawana kazi wanaweza kuwa wanapitia maisha kama hii. Mtu anaweza jitayarisha asubuhi aondoke bila wewe kufahamu anaenda wapi. Sio uongo. Utaona saizi wako wana type hapo.
Si mtu type hizo comments tujue.
Watu wanahangaika. Na mimi bro, kama sio Mungu, hii hali imechukua mkono wa Mungu mimi kuwa hai ama kuwa na amani. Sio rahisi bro.
Wakati ulipoteza job, ukikuja kwa nyumba, uliambia your wife na yeye juu ako na job, alisema nini?
Alisema sasa sijui kama umepoteza kazi tutaishi aje.
Aje.
That was the first statement. Juu sasa kama nimepoteza kazi tutaishi aje juu ati pesa hakuna.
But yeye ako na kazi.
Yeye ako na kazi. JSS juu analipwa pesa ngapi? Lakini niko sure wako less than 35,000.
Hii ndio statement yake alimake.
Statement yake ya kwanza.
Wakati alimake your statement, you as a man ulichukulia aje?
Mimi hapo nilijua hapo nisipotafuta kazi ya haraka Kinaweza kauka.
But before potezee kazi, kuna kitu ingine ili happen ama ni vile utuambie? Tell us more about it because huwezi toka tu show na upigiwe simu. Kuna kitu ingine kando na hiyo?
Hakuna kitu. Kwanza hiyo siku nilikuwa off. Unajua hiyo kazi ilikuanga kila wiki uko na off siku mbili mbili.
Oh.
Sasa kwa wiki tulikuwa tunafanya kazi siku 5 peke yake. Kazi ilikuwa ya amani. Unapewa chakula, unapewa kila kitu. Ukitaka kulala kazini kulikuwa na manyumba. Lakini mimi nilikuwa nafadhalisha juu niko na familia, acha nikae nao nje. Lakini kuna wale wenye walikuwa wanatoka mbali, walikuwa na nyumba na unapewa chakula, unapewa breakfast, unapewa lunch, unapewa supper. Na after miezi 3 kuna shopping unafanyiwa.
Sio kazi ilikuwa fiti mse. Hiyo job ilikuwa fiti.
Kazi after miezi 3 hivi 3 unafanyiwa shopping.
Unafanyia shopping. Hiyo kazi ilikuwa fiti mse.
Kabisa.
Na wanalipa fiti.
Wanalipa fiti.
Bro.
Ndio nakwambia KG, mimi mtu, unaona nilikuwa nikikuja mara ya kwanza ulikuwa unadhani huyu jamani kama ameacha gari wapi?
By the way, mara ya kwanza ukikuja, nakuanga like unakuja na gari ama tukiwa kule nje hiyo time.
Gari, ulikuwa unafikiria gari imeacha wapi? Tulikuwa huko kwa nini? Ulikuwa na huko choka.
Kule choka kule.
Mimi nilikuwa naona huyu mtu ulikuwa unajiuliza huyu jamaa kwani ameacha gari wapi?
Umekuja show na umeenda tu kimya kimya. Na hata wakati ulinitafuta unataka kushare story yako na unatoka Murang'a, nilikuwa like atatoka Murang'a akuje nini hizo fare kukula nini. Then baadaye tena ukaniletea another pastor ashare story na wewe ndio ulimlipia.
Mimi ndio nilimlipia na mimi nilikuja jileta mwenyewe.
So hiyo time ulikuwa bado kwa hiyo kazi.
Mimi nilikuwa kazi. Pesa mimi zilikuwa mingi.
But now watu wanataka kujua this wife, before muoane ulikuwa umemjua for how long, ama mlikuwa mmekaa aje? Ulikuwa umemjua ni mtu aina gani, ama ni ile tu mmepatana town kuja tukae?
Hapana, si mtu wa kupatana town ati kuja tujaribu maisha. Unajua kuna wengine wanakutana town wanasema hebu tu kuja tujaribu.
Kama itaenda ama iendi, isipoenda tunaachania pale.
Na KG, bwana KG, watu wanafaa kufahamu hivi. Ukienda kwa ndoa na nia ya kujaribu, haiwezi work. Ukienda kwa ndoa na nia ya kujaribu, haiwezi work. Sasa mimi huyu mke wangu tulianza na yeye uhusiano 2012. Sasa kabla tuoane, hiyo ilikuwa miaka 9.
Before muoane. Nyi hata already mlikuwa mshaoana kitambo.
Wewe ni ngapi? Wewe ni ngapi? Wewe ilikuwa ngapi?
Hiyo nayo ya kukaa sana pia, hiyo nayo sio mzuri. 2 3 mshamaliza hii mambo.
Sasa kabla tuoane ilikuwa
Lakini hata wewe miaka 9 ulikuwa unafanya nini na huyo mwanamke?
sasa ni ile sasa
Nini mlikuwa mnapanga? Kwani mlikuwa mnapanga Vision 2060?
ujue sasa ni high school, ujue tukiingia high school tumalize campus. Unaona sasa hiyo miaka inaenda. Si ati tulikuwa tumemaliza shule sasa tumekaa, hapana. Unaona?
Manze mtu ako like
Kwani ulikuwa unafikiri mtu wako shule ukae miaka 9, kwani si hadi huyo mke atakutoroka atasema huyu hayuko serious.
what? So ulikuwa unamjua fiti.
Nilikuwa namjua
Unamuelewa mpaka ukaamua.
kabisa. Na mimi unajua KG ndio nilikuwa naambia watu kwa hiyo show ingine, mimi nilikuwa mwerevu kabisa. Sijai pita position 3 primary. Sasa ujue na primary tena nika index 1. Sasa ujue hiyo werevu ilikuwa imenipea watu wengi sana. Like
Bro, hata na wewe unatushangaza sana. Okay, turudi tu hapo kwa story. Ulikuwa umeniambia ati sijui cockroach sijui na nini ziliingia kwako before tuanze the show.
Kuna kitu. Sasa hii ningependa kuelimisha watazamaji. Ukitaka kujua kuna vita ya financial struggles ama kukosa amani kwa nyumba, kwa ndoa yako. Ukianza kuona kunguni, ukianza kuona mende zenye hawasikii dawa. Hao mende na kunguni hawasikii dawa. Ununue dawa gani? Hawakufi. Ni kama ni mbolea unaongezea. Ama ni kama ni maji unaweka kwa mmea sasa i sprout. Sasa hizo vitu ndio zilianza za kwanza kwa nyumba yangu.
Kwa nyumba yako.
Alafu kwa bafu nikaanza kuona Vitu zinakaa, wanyama fulani wanakaa kama lizard, lakini si lizard. Tunakaa twingine sijui inakaaje.
To white white.
Twa white white ni kama umetuona.
Eh. Tuko kwa nyumba nyingi tu.
Utwa. Sasa nikakuta nikaambia mke wangu, hebu tufunge hii dirisha ya choo, hii ya bafu, tuone kama hizi vitu bado zitapatikana hapa ndani. Nikaua wale wenye walikuwa ndani na tukafunga hiyo madirisha. Imagine bado zikakuja. Bado zilikuwa hapo kwa choo. Na KG, kumbe ukitaka kujua vita ziko kwa nyumba yako, vitu zinaanzanga kuharibika kwa nyumba. Unakuta choo yako haiflash, bulb zinaanza kuharibika, kuchomeka hizo. Kuna siku moja nikikuja kwako, nililetewa bili ya maji 4300. Bili ya maji 4300 na tunaishi watu wawili kwa nyumba. Hiyo imetoka wapi? Sasa sikuwa najua kumbe vita zilikuwa zimeanza. Unakuta bills zinaongezeka zenye hujui zimetoka wapi. Imagine nilikuwa nalipa maji ikienda sana ni 450. Hiyo siku naletewa bili 4300. Iko kwa simu. Kama unataka evidence naweza kuonyesha.
Haya.
Nilichukua screenshot, sijaitoa hiyo nini. 4300.
Wa.
Sasa ukianza kuona vitu kwa nyumba zinaanza kubadilika, unaanza kukuta wanyama fulani. Na nyumba iko na tiles. Si ati ni ile ya ghetto ati sijui.
Unamaanisha hizi cockroach na kunguni zilikuwa za kukuletea hizi mambo yote?
Hiyo ni ishara ya umaskini
Cockroach na kunguni.
na kunguni. Ishara ya umaskini na tena imani kwa ndoa inapotea.
Wewe wakati zilikuja na ndoa ikaanza kusumbuka, zilikaa ama zilienda?
Ziende wapi?
Ziko tu mpaka leo.
Nimetumia kila aina ya dawa bro.
Na si uhame hiyo nyumba.
Kuhama si suluhisho. Si ukienda kula hata ununue vitu zingine.
Si unapiga dawa mnaenda kama 3 days then mtarudi baada.
Nakwambia haisikii dawa. Ukitaka kujua ni maroho haisikii dawa. Ebu hao watazamaji watakwambia ameng'ang'ana na kunguni hata miaka 10. Na kila mahali akihamia, hata kama aache kila kitu, uende na nguo umevaa, ununue vitu zingine, kunguni zitakuwa hapo.
Ai. Hii ni nini hiyo?
Uliza watu hapa Nairobi watakwambia bro, watu wanateswa na kunguni. Kunguni ni maroho. Kunguni si kitu unaona hivi tu ati hii ni kunguni. Hapana, kunguni ni maroho mbaya ya umaskini. Amani kwa nyumba inapotea. Watu wanafaa kujua hivyo. Na kama mmeoana mkianza kuona vitu kama hizo, bro, anza maombi.
Yes.
Na azijuange hata kama unaishi State House, kunguni inakuja.
We, pole sana manze. So tell us more about your marriage. Eh? Sasa wakati sasa huyu amekuja mtoto umeanza kulala sasa.
Nilikuwa nalala kwa kiti.
Yes.
Sasa kwa kiti nimelala kwa hiyo muda yote. Kuanzia ilikuwa tarehe 24 June nikaanza kulala kwa kiti. Nikalala, nikalala, nikalala. Sasa ujua hawa wanalala bedroom, mimi nikiwa kwa kiti.
We, the man of the house.
Mimi nalala kwa kiti.
Bibi na huyu mwingine bedroom.
Na watoto bedroom. Imagine hiyo bro ni hiyo hali na ndio nakwambia bro, kama sio Mungu mimi singekuwa
Unapatanga usingizi? Wewe ni wife yako mwenye umekaa hiyo miaka yote na yeye?
kabisa.
Miaka 12. So umesema 4 na 9.
9 ni ile ya kudate, lakini sasa 4 saa hizi hiyo ni 13.
Miaka anakufanyia hivyo.
So watazamaji watasema, na ndio maana unakutanga bro, mtu akikuja kusema, unajua hii story nilikuwa nasikia online tu nikiona hawa ni kama hawajui. Hii. Sasa kumbe imekuja reality.
Imekuhit.
Imenipiga sasa. Unasema ati unaweza ishi kwa ndoa miezi hata 3. Hata unasikia mwingine ati tumeishi kwa ndoa miaka 2 na hatujai, hakuna mambo ya kuguza mlima. Mnaishi tu, mnaishi kama roommate. Ingia ingia, oga oga, hivyo. Chakula kwa meza hivyo. Hakuna kitu kingine bro mnafanya kwa ndoa.
Leo hii imekupata.
Sasa hiyo ni saizi ni kwangu.
Oh, ulikuwa unasikianga tu.
Nilikuwa nasikia online, nilikuwa na
Sasa imekupata. Pole sana bro.
Na bro, kumbe kitu moja nafaa watazamaji wenye wanapanga kuingia kwa ndoa ama wenye wako kwa ndoa already. Usiyai make mistake ya kuoa mtu mwenye spirituality yenu ni tofauti. Juu wewe ukipigwa vita, ataona ni kama ni wewe ujitumi. Haezi kuelewa kama ni vita unapigwa.
What?
Alafu kitu ingine bro, unaona kabla uoe mtu, nunua kitabu, anunue kitabu. Chora family tree yenu, achore family tree yao. Mjue familia yao ni nini inawapiga. Acha kuingia kwa ndoa ukiwa kipofu. Unaingia kwa ndoa na mtu mwenye kwao hakuna mtu wako kwa ndoa. Wewe ni nani yenu idumu?
Kwa hakuna mtu ameolewa?
Yani nasema ni mfano.
Ni mfano tu. Oh.
Tuseme unaingia kwa ndoa na mtu mwenye kwao hakuna mtu wako kwa ndoa.
Yes.
Hiyo kama unakubali kuingia kwa ndoa, anza kupigana na hiyo madhabahu mapema. Kama unakubali na madhabahu kuivunja bro, si kitu rahisi. Kuna vitu zingine huwezi ivunja na maombi ya dakika.
Sasa kwako una survive ngaje?
Kitu inanieka na inanipea amani ni maombi.
Tuambie vitu zenye zina happen ndio pia mwanaume mwingine ajua akiona hizo kubaya.
Kuna madharau yenye mwanaume, unajua mwanaume anakuanga na ego. Sasa unakuta kwa nyumba heshima yenye ilikuwa inaanza kupotea kabisa. Mwanamke kila wakati simu. Yeye online ndio friendship yake. Wewe uongeleshwi. Hakuna uamuzi unafanya kwa nyumba.
Lakini wakati ulikuwa na pesa ulikuwa unafanya uamuzi.
Hata unaulizwa tufanye hapa tufanye aje. Lakini sasa huna kitu, unaulizwa mchango ufanyie nini?
Na huna pesa.
Na huna pesa utachangia nini? Bro, hiyo hali ni ngumu sana. Hali yenye niko saizi ni ngumu sana.
Yaani saa hizi huwezi simama useme kitu.
Hakuna. Hali yenye niko saizi bro ni ngumu. Ndio nakwambia mimi natokanga asubuhi naenda nikishatafuta, nikishatuma application, nitafute kama kibarua itapatikana, naenda nakaa mahali tu kwa uwanja hadi jioni.
What?
Hivyo ndio nafanyanga bro.
Sinafaa urudi kwako.
Sasa nirudi kwangu nifanye nini? Ujue sasa bro, kuna mtu nilikwambia tumepata mtoto sasa hivi ako miezi 6.
Yes.
Kuna maid kwa nyumba. Sasa imagine wewe unaweza enda kwa nyumba kuna maid, sasa ujikalisha hapo mwanaume. Inawezekana? Haiwezekani. Sasa mimi nikitoka mapema labda kwenda maombi inamaanisha chai asubuhi hata sijakunywa.
Yes.
Sasa lunch pia sitakula. Sasa ni sapa peke yake. Sasa mimi na survive na chakula moja kwa siku.
Na wakati uko kwako anakushughulikia kama husband vile inafaa.
Hapana. Hapana. Na ndio ningependa kuambia wanawake. Kama unaheshimu pasta wako sana kuliko mume wako, achana naye. Unakuta mwanamke mwingine pasta akikuja kwa nyumba hiyo kuku ichinjwe. Lakini wewe pasta akifika kwa nyumba chakula ndio hiyo mbio mbio, lakini wewe wanakuambia unajua kitchen. Enda uchukue kitchen.
Hii mabadiliko yake, unataka kutuambia hizi vitu zote anafanya, amebadilika tu after umepoteza kazi?
Kazi ndiyo chanzo chote. Lakini sasa bro, kitu tena inanishtua na inanishangaza pia. Sasa nashindwa nikipata kazi tena amani irudi kwa nyumba, mimi nitafikiria aje? Sasa nitaanza kuona ni kama ni pesa zangu ndio zinamweka hapo. Lakini bro, kazi huisha na kazi hupatikana.
Yes.
Pesa huisha na pesa hupatikana.
Yes.
Na hakuna mtu anajua kesho yake.
Poa.
Na watazamaji wanafaa kujua hivi bro. Bwana KG. Machozi ya bibi yako ama mke wako inashikanga mwanaume. Lakini machozi ya mwanaume inateremkia watoto. Kama ni ile genuine umekosea bwana wako, akilia inateremkia watoto. Na ndio maana unakutanga masingle mothers wengi, anaweza uza vitu za bwanake atoroke na watoto, lakini watoto hawataifanikiwa.
Juu machozi ya mume wake. Ama unakuta single father ametesa mwanamke na ametoroka na watoto. Unakuta kazi yenye alikuwa inasambaratika yote. Watoto wanahangaika juu ya machozi ya bibi yake. Na ujue bro, mkishaoana mnakuwa mwili mmoja. Na ndio maana mkiachana kuna possibility mingi sana nyinyi muende muhangaike wote ama mtu mmoja ahangaike.
Yes.
Kwa nini? Ujue mimi mkiwa kitu moja, maneno yangu yenye nanena inaweza kuadhiri huko. Laana yenye natupa inakuadhiri huko penye huko.
Aha.
Juu tulishalala pamoja, hiyo ni maagano. Sasa tumekuwa kitu moja. Na ndio maana harusi mkifanya mnasema mimi nyinyi mmekuwa kitu moja.
Sasa bro, hebu tukueleza hapa kwa nyumba, umesema tu kulala kwa kiti na vitu gani zingine?
Bro, sasa mimi imefika mahali hakuna pesa hata kiasi. Sasa unakuta hata hii application nikitaka kufanya photocopy ama kuenda mahali kutafuta kazi nahitaji pesa. Lakini hiyo pesa hata nikijaribu kuomba tu, nipee tu hata 200 nifanye aje? Nifanye photocopy ama nipeleke makaratasi mahali.
Yes.
Sina. Sina.
Mbona sikusupport saizi unamhitaji? Maana wewe kukosa job si sasa ndio umefika mwisho. Si kazi utapata tu.
Kazi na nimejaribu kumweleza kila kitu bro.
Umaimkalisha chini kama bibi yako.
Sio mara moja, sio mara moja, sio mara moja. Hadi jana tuliongea. Lakini bro, hali yenye napitia ni ngumu. Na ndio maana mtu yote mtazamaji mwenye ako na nafasi ya kazi mahali. Mimi sitaki kutupa uzao wangu. Sitaki kutupa uzao wangu.
Nikuulize swali, bibi yako wakati ulikuwa na pesa ulimtreat aje? Kwa sababu maybe kuna watu wanasemanga ukiona hivi hakutreat bibi yake vizuri. Wakati ulikuwa na pesa ulimwacha alie, ulimtreat vizuri? Kwa sababu kama ulimtreat vizuri, sioni ni ya kutreat vibaya.
Hapana, hakukuwa na ile, hata kwa nyumba hakukuwa na ugomvi.
Ulimuonyesha labda kiburi.
Hakuna.
Kwa sababu pia naye tusikuwe tunalalia tu side moja, na kumbe labda wewe ukiwa na do ulikuwa mimi ndio kusema.
Hapana, hata hiyo kazi yenye nilikuwa bado pesa zenye alikuwa anapata zilikuwa juu yangu.
Oh.
Sasa unaona hakuna vile ningemuonyesha madharau na bado pesa zenye alikuwa anapata zilikuwa juu yangu. Hivyo ndio watazamaji nataka waelewe hivyo.
Mshahara yake yani ilikuwa juu kuliko yako hata ukiwa unafanya kazi.
Ilikuwa juu kuliko yangu. Nilikuwa nafanya kazi.
Ndio.
Lakini sasa mahali penye nilikuwa nafanya kazi ni ile yani ulikuwa unapewa kila kitu. Sasa mshahara yangu si ati ningechukua ati juu niende nikule lunch, nikule breakfast, hakuna.
Oh.
Ulikuwa unapewa kila kitu na miezi 3 ikiisha unapewa shopping.
Kupoteza kazi kwako unafikiria kuna something behind kupoteza kazi yako?
Mi I think, na ndio nimejaribu kuambia mke wangu, hizi vita zote ni kwa ajili ya ndoa. Ni vita kwa ndoa.
Kwa nini?
Ujue the moment bro mwanaume umezushwa kimapato, huyu mwanamke asipokuwa na hekima, hiyo ndoa inavunjika.
Yeah.
Unajua mwanamke ndio anashikilia ndoa. Kitabu ya Proverbs 14 inasema boma hujengwa na hekima ya mwanamke na ubomolewa na ujinga wake. Sasa mwanamke asiposhikilia hii ndoa, wewe mwanaume hata ujaribu aje haiwezi.
Eh.
Haiwezi. Na ndoa kama umeamua kusimamisha ndoa, acha ikuwe inatoka upande wote, sio upande moja.
Now that unakulanga tu chakula mara moja, nini na happen? Kwani hawezi kukupikia chakula nini ama kunaendanga aje?
Ujue sasa yeye, ujue sasa kuna maid kwa nyumba.
Sio maid ndiye inafaa apike chakula ya bwana na yake. Kwani maid anakulanga mawe? Unajua vitu zingine pia watu wanajiuliza, huyu maid. Kwani wewe si ndio bwana? Huyu maid anakula nini akiwa kwa nyumba? Ndio uende ulale kwa kiwanja. Sawa? Unasema unalala kwa kiwanja ukitoka.
Nikitoka.
Saa hii nyumba ni yako. Wewe ndio ulikuwa unailipa ukiwa na kazi. Ni miezi tu 3 ameilipa. So, huyu maid anafanya nini?
Sie anakaa na mtoto, alafu tena kufua nguo za mke na za watoto.
Zako nani anafua?
Ni mimi.
Unajifulia nguo na kuna maid?
Najifulia nguo. Ndio nakwambia bro, ni hali ngumu.
Na wakati ulikuwa na pesa alikuwa anafua?
Kwanza hata kulikuwa na wakati mwingi kabisa.
Alikuanga na kufulia?
Hata kama ikiwa saa ngapi unaona anasema na hiyo vest imechafuka sana, toa nifue.
Okay. Kuna kitu hutuambii. Mi kuna kitu nataka kujua. Huyu maid ako kwako. Anakulanga nini?
Hiyo chakula tu iko kwenye kuna rice nini ama ugali.
Sawa. Wewe ukisema ukulangi chakula, nataka watu wanataka kujua. Mbona usije ukule kwa nyumba kama bwana, hata kama ni kutoka, of course huwezi kaa hapo, but si utatoka tu uende ukae maybe utulie tu, utafute place utulie. Mbona usije ukule nyumbani?
Ujue bwana KG.
Kwa sababu pia bibi pia na hata labda atasema chakula iko kwa nyumba. Nini namkatazanga kukula?
Hapana, kwa nyumba si ati kuna chakula ile yenye mnaweza pika. Inakuanga tu ile ya kutosha hiyo siku. Tena akikuja jioni kuna chakula tena hata taongezea.
So kumaanisha pia yako inakuanga ya kukula.
Si ati yangu imewekwa hapo. Ni ile tu kiasi anajua inatosha mtoto na huyo maid.
So wewe hakuhesabu kama hauko kuhesabu ya nyumba yako.
Hakuna. Lunch mimi nakula hapa peke yake.
So kumaanisha wewe bibi yako huwa hakuhesabu kwa chakula.
Siwezi sema hivyo ama sijui vile anafikiria. Unajua sasa huwezi jua mawazo. Lakini sasa ukijiambia bro, umeona hapa ndizi kama 5, mtakuja mkula aje na maid.
Ndizi 5.
Hii za kupikwa.
Labda hujasema pia utakuja lunch. Kwa sababu pia kama hujasema utawekwa kwa budget aje.
Lakini ujue bro, bro,
Kwa sababu hata mimi kwangu leo hii ni kama nitaenda home lunch. Unajua siku siendange lunch. Kama nitaenda home nitawaambia nikitoka kwa nyumba nitakuja lunch. So kwa hivyo atajua kama unakuja lunch then hiyo chakula lazima iongezwe.
Jua mke wako anajua kuna mahali unaenda. Si anajua unaenda kazi mahali na unaweza tokea late. Lakini sasa mimi anajua si niko kazi.
Sasa kwa nyumba inafaa ukule.
Bro, ni hali ngumu. Ni hali ngumu kabisa.
Okay, bibi yako umesema akuhesabu kwa chakula, si ndio? Wakati ulikuwa kazini alikuwa anakuhesabu kwa chakula.
Sasa hiyo nimekuambia
Wakati ulikuwa kazini alikuwa anakuhesabu kwa chakula.
lunch. Hapana, lunch nilikuwa nakula kazini. Tulikuwa tunapewa kila kitu.
Sawa, hata wakati ulikuanga tu uko mtaa, alikuwa anajua bwana ako mtaa na atakula lunch.
Hiyo nilikuwa nashinda kwa nyumba.
Alikuwa anakuhesabu. Lakini sasa hivi hauna kazi ya kuhesabu kwa chakula.
Hakuna kitu. Hata
So ni kama hata uishi hapo.
yaani bro, hii ndio nakwambia hii story ni ngumu kabisa.
Hii maisha ni ngumu. So ni kama hata uishi kwa hiyo nyumba.
Ni kama juu sasa bro, hata kama unajua juu unajua mwanaume si vizuri sana ati maid yako kwa nyumba na si ati ni mama, ni kama msichana tu. Huwezi kuja ati wewe umekaa hapo mnakula. Unajua kuna vitu zingine kwa ploti sasa wataanza kusema huyu mume wako wewe ukienda shuleni yeye anakujanga kushinda na huyo. Unaona?
So wewe ni kutoroka unatorokanga.
Sio kutoroka, ni ile natafuta heshima.
Oh.
Natafuta heshima kabisa.
Okay.
Ujue wanadamu ni wale wa kutafuta tu maneno tu maneno tu.
Yes. Aha.
Ni ile tu heshima natafuta. Juu hata tuseme wewe bro, wewe saizi ukuwe tu ati mke wako ako kazi, wewe hauko kazi. Sasa ameandika maid wa kukaa na mtoto hapo, wewe ukuwa ati unarudi unashinda hapo kwa nyumba. Itaonekana aje?
Una feel kama bibi yako ile upendo alikuwa nayo kwako, yes amechange, but una feel ni kama alikupenda kwa sababu ya pesa before upoteze kazi.
Sasa kitu nashindwa, alinipata bila kazi. Kwa nini hii hali imeingia?
Oh, alikupata kama huna. Na yeye mwenyewe akikupata alikuwa na kazi.
Hakuna.
Kwani kumeenda aje? What went wrong? Bro, tueleweshe hii mambo because we don't understand.
Ndio nakwambia vile hiyo vita ya kazi ilikuja, hatukujua mapema ni vita inakuja juu ya ndoa. Ni ndoa inapigwa.
Also wewe una feel ni ndoa inapigwa.
Mimi najua, na ndio maana nimeambia watazamaji, usioe mtu mwenye spirituality yenu iko incompatible. Wewe umefunguka macho, unaona kuna mtu anachungulia hapo, lakini yeye haoni.
So kumaanisha sio bibi yako hana shida.
Si ati hana shida lakini hajafunguka macho.
So kumaanisha bibi yako hana shida, ni vile tu anapigwa vita.
Ni ndoa inapigwa vita. Unajua KG, by the way, ujue kwenye ndoa kama mtu mwenye mko naye spiritual level yenu haiko sawa, huyo mtu umeoa anaweza tumiwa kukuangamiza wewe. Na ndio maana ukioa destiny yako inaweza haribiwa na mtu mwenye mnaishi naye.
Huyo bibi yako.
Ama mume wako.
Okay.
Anaweza kuharibia destiny kabisa.
Unajua tunakuulizia maswali yote kwa sababu unasema unalalanga kwa kiti. Mbona usiwaambie no? Maid alale kwa kiti, wewe kwa kitanda. Kwa sababu wewe ndio uko na power, nani analala wapi, nani analala wapi.
Unajua bwana KG, ndio nakwambia kwa nyumba ukishapoteza pesa unanga usemi. Sasa utasema aje ufanye hivi mimi ndio mume na ulipi hiyo nyumba? Utasema Sijai jaribu juu naona vile vitendo zinaendelea.
Umewahi jaribu kusema hivyo akapinga?
Unajua nataka amani.
Sasa hata kama unataka amani uta nini tu kama unataka amani, si pia lazima usimame tu. Kama umejaribu, wanasemanga jaribu ushindwe kama umejaribu.
Juu sasa ni ile KG, yani hata ukijaribu kuongea kitu anaanza kusema ni kunitafuta maneno unanitafuta. Unaona sasa? Yaani si mtu mwenye unaweza kalisha chini umwambie iko hivi na hivi.
Kwa hii miezi.
Lakini bro, maisha yenye napitia ni hali ngumu kabisa. Kama mtu ako na kazi mahali, asimame na mimi.
Unaamini ukipata tu kazi ndoa yako itasimama tena?
Kabisa. Kabisa. Lakini sasa kitu nahofia.
Ukikosa tena ianguke.
Sasa hiyo ndio ni kitu nilikuwa nakwambia bro. Unaona sasa mimi nitaanza kumuona ni kama ako kwangu kwa sababu ya pesa. Juu sasa nimeona, unaona sasa nikipata kazi amani irudi. Tena nikienda chini kukuwe na vurugu.
Na ile siku yeye atakosa hiyo kazi, apata hana hiyo kazi, utamtreat aje?
Mimi sina ubaya juu unajua mimi sifanyi hizi sitendi we.
Leo hii ukapewa chance ya kuchagua between kazi na mke wako, unachagua gani?
Kwa saizi
Najua ni tricky kwa saa hizi. Chagua kazi ama bibi yako, utachagua gani? Bio.
kazi. Unajua kwa nini?
Kuwa tu mkweli.
Kazi kwa sababu uhai wangu ni muhimu.
Ah, kwani unataka kutolewa uhai kwa ndoa bro?
Hapana. Ujue bro, inategemea hali yenye mtu anapitia.
Kwani hey, tuambie ni hali gani unapitia mpaka uhai unataka kuenda?
Bro, ni hali ngumu, ni hali ngumu kabisa.
Hii ndoa jo. Unaamini ndoa ni scam? Nasikianga watu wanasema eti ndoa ni scam.
Sio ndoa ni kitu mzuri kabisa.
Ehe.
Lakini mtu asifanye makosa ya kuingia kwa ndoa bila kufuata kanuni. Yaani tuseme umeangalia kila kitu. Unaona kitambo bro, ilikuwa wazazi wanatuma kwa huyo msichana waangalie kwa familia kuna ugonjwa fulani, ndoa zao huwa zinadumu, wako na nini. Ujue bro, kuna watu wanatoa collateral na ndoa za uzao wao. Mimi na ili wapewe mali. Unatoa ati hii familia yote hakuna mtu atai kuwa na ndoa, lakini mimi nikuwe tajiri. Sasa unakukuta hiyo ndoa hiyo familia yote hakuna mtu ako na kwa ndoa, lakini kuna mtu anatajirika kwa hiyo hali yako yenye unapitia. Sasa vitu kama hizo unafaa uangazie kwanza kabla uingie kwa ndoa.
So umesema wewe utachagua kazi.
Kazi kwa sababu ya amani.
Ukipewa kazi na bibi saa hii unachagua kazi, unaacha bibi.
Kazi.
Na ukienda upate hiyo kazi, utafute bibi mwingine.
Hapana.
Mtu wangu.
Ni bro, ukiona na kuelezea hali kama hii, wanaume wanapitia hali ngumu kabisa.
Ya, ukiona mwanaume anaongea,
The moment mwanaume umepoteza kazi, Hali inabadilikanga kwa nyumba, heshima inapotea.
Mm.
Hadi hiyo simu unaweza piga wakatae kushika. Utume message wakose kureply.
Mm. Eh.
Na unajua bro, kama hujapata mwanamke mwenye hekima, ukiwa hauna pesa, hata ukimwambia mambo ya spirituality anaweza sema ni umasikini unakufanya.
Mm. Eh.
Ni kukosa pesa inafanya wewe unaona kila kitu ni spiritual.
Eh.
Ukisema ati kupeleka makaratasi fulani nafungiwa juu sina pesa, nakwambia ni wewe hauna pesa ndio maana upeleki makaratasi.
Eh.
Lakini usisema ati kuna kizuizi fulani.
Mm.
Bro, si kuzuri.
Mm.
Mimi nalala kwa uwanja hivyo hadi jioni.
Na jioni ndio unajifunika kwa kitu.
Kwa jioni sasa nikirudi kwa nyumba ndio nipate kile chakula ya jioni tu.
Na huo unasaviwa tu hiyo chakula ya jioni vizuri, tuambie pia.
Si ni ile kila anajua uko hapo, unajua ni sahani ngapi anafaa kupakua.
Oh.
Anaweka pale.
Ukiwa na pesa mlikuwa mnakula sahani moja?
Hapana.
Mm. Okay, hii chakula unapewa unashiba venye ulikuwa na pesa, ulikuwa unapewa unashiba.
Sasa ujue wakati nilikuwa na pesa mimi nilikuwa nakula mahali kwa kazi sana. Sikuwa nahitaji chakula hata kwa nyumba.
Oh, so ashajua ile chakula unakula kwa nyumba. So anakupa tu ako. Anakupa tu ako kadogo.
Hapa ananiwekea chakula mzuri. Jioni ikifika chakula anaweka vizuri.
Mm. Okay.
Lakini bro, hii
Umai mwambia my wife, nimekaa the whole day sijakula. Umai mwambia?
namwambianga.
Eh.
Namwambia mimi si ati ni kufunga nafunga.
Mm.
Lakini sina njia yoyote ya kutafuta kitu naweza kula.
So anajua ukulangi.
Anajua sikulangi. Na si ati ni mtu labda amesema shika haka ka 50 utakula lunch.
Mm.
Anajua.
Mm.
Namwambianga.
So ikifika jioni na at least ana make sure amekuwekea kachakula kapoa. Mm.
Lakini bro, maisha ni ngumu sana.
Mm.
Ukiona nimejitokeza hivi naomba kazi, mimi nahitaji kazi.
Ongelesha Wakenya sasa. Mm.
Sihitaji, unajua ukinitumia hiyo 50, unitumie 100, hiyo ni ya siku moja tu.
Mm. Mm. Eh.
Lakini nikipata nafasi ya kazi,
Kazi gani unatafuta pia? Unajua pia watu wako like sasa kazi gani anatafuta?
mimi kimasomo nimesoma hadi university.
Okay, umesomea nini?
Nimesomea Bachelor of Science in Criminology and Security Studies.
Mhm. Okay.
Yes.
Mhm.
Naweza kama mtu anahitaji, shule inahitaji internal security, mimi naweza badilisha shule itoke kwa security ya kampuni ikuje internal.
Mhm. Mhm. Okay.
Ndio tuweze kupunguza kazi ya walimu usiku ama mchana.
Mm. Mm.
Ukute mwalimu haezi pata muda mzuri mwingi wa kupumzika.
Mm.
Anazunguka huku, ana nini huku.
Mm.
Sasa security personnel au wa internal ndio watakuwa wanaamsha watoto, ndio watakuwa wanalalisha watoto.
Mm.
Na mtoto akiwa nje wakati wenye haufai, anafanya nini? Anaulizwa kwa nini uko nje.
Yes. Mhm.
Alafu hizi nini za shule kuchomwa zitapungua.
Mm. Mhm.
Juu ukikuta vijana wamesimama mahali wengi, lazima uwatawanyishe.
Okay. Umejaribu kuapply hizo jobs?
Kabisa.
Hmm. Umeapply wapi? Huko tu Murang'a.
Murang'a na kwingine sasa online unajua ni mbali mbali.
Oh, okay. So, ni hiyo tu natafuta.
Kazi, mi naomba kazi.
What if mtu ata offer another job yenye sio hiyo?
Nitafanya mimi.
Hmm.
Nitafanya.
So bibi ajue ukipata kazi wewe umeenda.
Si kuenda yani kumtoroka.
Eh.
Lakini nikipata kazi mahali mi nitaenda nifanye kazi.
Siku utapata pesa vizuri sasa. Utamvalue tena ama utamrespect ama utambeba vile ulikuwa unambeba ukiwa na pesa hapo mwanzo mkiwa hujai jipata kwa situation kaa hii.
Unaona bro, mimi sina ubaya. Lakini sasa itategemea ni yeye vile atajieka. Unaona? Hata unajua ukijua kuna hali fulani mtu anapitia na ilimkosesha amani, unakuja unasema nilifanya hivi na ninaona nimekuja kugundua siku anafanya vizuri. Na kuna siku nilikuwa namwambia nisitoke kwa hii nyumba kwa sababu sina amani.
Mm.
Acha nitoke kwa hii nyumba nikijua kuna nafasi ya kazi nimepata.
Mm. Oh, ulimwambia.
Lakini nisitoke kwa hii nyumba kwa sababu nimekosa amani.
Kwani bro umekosa amani kabisa kwako?
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Unajua mtu aelewi ukisema umekosa amani, umekosa nini? Hebu wafafanulie.
Ni ile mawazo niko nayo mingi kabisa.
Mm.
Na unajua wakati bro umepoteza kazi, unahitaji mtu wa karibu akuongelesha akwambie, najua unapitia hali ngumu kabisa.
Mm.
Lakini najua siku moja tutafanya aje mume wangu, tutasimama tena na kazi utapata.
Mm. Mm.
Lakini kama unaona mtu hiyo alimuhusu, wewe ukiwa kwa hiyo nyumba utakaa aje?
Mm. Kweli.
Ni stress bro, ni stress kabisa.
Mm. So uko Murang'a.
Niko Murang'a.
What if a person atakwambia ukuje nini, tuseme kwa mfano Mombasa ama Machakos, tuseme hivyo, Nairobi, utafanya nini?
Mimi mahali popote hata ikiwa Saudi Arabia.
Uko ready kwenda?
Niko ready kwenda.
So kama Trump, anaitwa Trump, akuita leo hii asema I want that guy. Eh?
Kabisa bro.
Uko ready kufly?
Kabisa.
Mm. Mm-hmm. Ani chenye unahitaji ni job.
Nahitaji kazi.
So between 500,000 na job, gani unaweza chagua? Mm. Kunoma.
Ujue hiyo
Eh.
hata ukipewa 500,000 hiyo unajua umepewa.
Blanda.
Unajua kuna mtu unasikia ati milioni imeisha na siku.
Eh.
Sasa ukipewa 500,000 iishe na siku, nao unakuta hakuna investment umeweka. Sasa si heri kazi upewe kazi, ufanye aje ujue niko kazi hapa na kila mwezi niko na kitu kama fulani.
But huyu mtu amesema 500K eh? Nakupa kwa sababu hata nikikupa kazi nitakulipa 10K. Mbona usichukue 500 uende uinvest? Utafute business. Unajua sasa hapo pia umeanguka mtihani.
Sasa ujue sasa hapa kitu nitaangalia, unaona kama ni mshahara.
Eh. Uko naye kila mwezi.
Mshahara unaona ukubwa wa mshahara.
Eh.
Huwezi sema unapewa kazi ya 30,000, 50,000 uchukue 500,000.
Mm.
Juu hiyo unajua kitu kama 50,000 bro ukipewa kwa mwezi. Ujue ukienda kitu kama mwaka mmoja, hiyo bank yenye unalipiwa itakuwa hata imekupea milioni 1 ama 2 loan.
Bro, mimi nachukua 500K bila kuficha.
Kwa nini?
Ah, bro, naenda kuinvest.
Una invest biashara?
500K. So uko na business hapo. Ni ukae chini kama ujipe useme nita hii 500K, acha nitoe 50K, 450 enda kwa bank. Wacha nikae chini fikirie hii kitu nitafanya. If hii pesa umechukua ya juu, eh? Hii umechukua 50K. Umesema nitajiseti, nifanye research, niangalie tu ni nini naweza taka nifanye. Open that business. Weka Mungu mbele. Liwe liwalo. Kwa life, risking manze ndio inamata. Nipate nisipate. Yes.
Weka aviator.
Hapana. Usiende huko. Huko. Hapana, usiende huko.
Anasikia mtu.
Mi napenda mi na risk msee. Izame ama ipatikane. Liwe liwalo. Kwa maisha watu ambao wame make it na risk taker peke yao. Angalia tu vizuri. Risk taker hao tu. Lakini hao wanasema eti iende mdogo mdogo. Hebu uliza watu, risk takers ndio wamefaulu. Eh? Unaekelea kitu hujui kama itapata ama hapana. Kimaajabu ajabu kimungu mungu. Umepata ingine juu kaa hiyo. Umeenda ama hujaenda? Huyu mtu utaimpata. Kama amepata profit kaa hiyo kwa miezi 2, utaimpata. Hata ufanye hiyo kazi muda gani. But anyway, ilikuwa tu ya by the way. Kwa sababu mtu anaweza kuku offer pesa, akwambia mimi naku offer this one, sina kazi, lakini nakupa this one, you start a small business.
Pia nitashukuru, pia nitashukuru.
Nao unaona kwa akili yako una biashara yote unaweza fanya.
Sio lazima ikuwe.
By the way, unaweza fanya biashara gani? Sasa tumepewa hiyo pesa. Na imagine sasa umepewa pesa, unaweza fanya nini? Kwanza kuzungukia na hiyo pesa kutafuta majob, majob, majob.
Hapana, hapana, hapana.
Urudi nyumbani bibi apoe, pesa imefika. Unaone tena mzee. Useme
Lakini bro, hii hali ni ngumu kabisa.
imekusukuma. Unajua ule mtu hajaijipata kwa hali kaa hiyo ndio hawezi.
Anafikiria ni jaba. Lakini hii hali bro, unaweza umeikaa hivi, si ati umelala mchana, lakini usiku pia upate usingizi.
Umekosa usiku na ukakosa mchana.
Usingizi imepotea. Na ikikushika usingizi saa 8 usingizi imeisha. Sasa ni hiyo tu, mawazo peke yake.
Yeah.
So ule mtu mwenye anataka kukupata wapi bro? Mwenye anataka kukupea maybe hiyo kazi ama hiyo 500K ufanye business.
Kwa namba yangu ya simu.
Ama uende wash wash. Unajua wash wash ni vitu tu haraka haraka, ung'ang'ani. By the way, hujajaribu hiyo. Anyway, ni kusema tu, utaenda wash wash. Umedhani umeenda kuoshana. Wash we. So peana nambari ya simu kwa wale watu ambao by the way, wash wash sio mzuri, aviator sijui nini. Omba tu God akusaidie kama ni a young person, omba tu God akusaidie upate pesa tu legit.
Kabisa. Kabisa yenye haina, hata ukikufa usiachie watoto wako pesa chafu.
Uliza Terence Creative, atakwambia wash wash ilikuwa kwa movie pekee. Wash wash inafanya tu vizuri kwa movie ama kwa video, lakini real life inakugonga. Peana nambari ya simu.
Namba yangu ya simu ni 07 17 500 997.
Rudia.
07 17 500 997.
Thank you so much for watching guys. We love you, but kuna siri ingine nilipata. Umaijiuliza kwa nini tu cartoons ndio hazizeeki? Tricky. Umaijiuliza tu cartoon ndio hazizeeki. Ulizaliwa ukaipata tu pale. Mtoto wako tu ataipata pale. Mtoto wako ataipata pale. Hiyo siri utaipata tu kama utakaa tu chini. Ujiite tu mkutano vizuri. Ukipata hiyo siri, hakuna kitu itakusumbua kwa hii dunia. Uta realize ni Mungu pekee ndio hazeeki. So vitu za Mungu siku zote ziko juu. Wewe utaziacha, utatoka dunia uziache, lakini ukiwa na Mungu life yako siku zote atakuweka juu. Hata kama utapitia mangapi, you will make it. Bye bye, see you next time. We love you.